Niliposema hivyo, ndugu yangu jamani, niko na Rayvanny na Rayvanny akasema jambo litakalofanyika nitahakikisha nilichokuwa nacho mfukoni chote nitakitoa basi kufanikishwe. Rayvanny, nakupongeza mdogo wangu. Rayvanny ndio alikuwa amenishirikisha katika nyimbo ya Nyegezi, na Rayvanny ni kijana ambaye anatokea Mbeya, anafanya muziki kwa kidogo alichokipata, lakini kwa thamani yake na upendo wake wa simu hii ya Mwanza, simu hii ya Nyegezi, akasema nilichokuwa nacho mimi kidogo nitajitahidi kuchangia. Na sasa nimezungumza naye tena. Wakati tunafika kwanza, taarifa kwanza alipata, nikaambiwa kuna shule tunatengeneza hapa, inatengenezwa, tukasema nikapata kwa taarifa za juu juu, sikupata briefing yoyote kama niliyopata sasa hivi hapa. Nikaambiwa atakikana matofali 8,000. Nikamwambia amepatikana yote. Wakasema tunapataje? Nikasema msiulize tunapataje, sisi ni vijana ambao tunafanya muziki na tuna watu wengi wanatusapoti. Hatutaki watusapoti kutupa hela wakatununulie pombe, watupeleke kufanya starehe, zile hela wanazotupa sisi tukasaidia wenzetu. Nashukuru sana ndugu zangu wa Pepsi, nashukuru sana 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 wadau wa WCB Wasafi pia wamechangia. Nashukuru sana Jembe FM wamechangia pia. Lakini kubwa ni washukuru sana wasanii wote waliokuja katika Wasafi Festival, nao wamehakikisha tunachangia, wote tumechangiana kuhakikisha tunafanikisha. Nilipofika hapa nikakuta kwamba kumbe sio matofali 8,000 tu, kuna vitu vingine ili shule ikamilike iweze kuisha. Na nilikuwa naipitia, Mheshimiwa, huku tusikilizane kidogo. Wananyegezi tusikilizane. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nilipofika hapa nilipopewa taarifa kiukweli imenitia nyonge na nikasema siwezi kukubali, tuhakikishe tunapambana nayo. Na kwa bahati mbaya, siwezi kusema nzuri, kwa bahati mbaya taarifa hii haijaambatanishwa na kiasi gani cha fedha kinachotakikana kuweza kukamilishwa. Nimeona imeorodheshwa hapa kuna kokoto trip 10, mchanga trip 23, sijui nondo na nini. Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wengine pamoja na timu yako nzima, tupate sisi mahesabu sahihi ni kiasi gani inatakikana, na ukiacha hizi tofali 8,000 ambazo tunazitoa tunazichangia leo, na ukitaka zianze kuja hata kesho zinaweza kushuka hapa. Mtuambie kwamba hizi gharama zote zinafikia kiasi gani, na sisi kama Wasafi Festival tutahakikisha tunajikuna na kufikia sehemu fulani tunachangia. Pengine ndio tunasema tuchangie yote, lakini tunaamini kwa kiasi kikubwa tutachangia. Lengo kuu kwanza kabisa kuwapa moyo nyie viongozi ambao mlikaa mkaona mnakututhamini kuona kama wasanii nao wanaweza kuwasemi watu wakachangia kwenye swala. Wengine wangetudharau, wengine kutafuta watu huko matajiri pasipo kujua kama sisi wanamuziki tunaweza kukutana watu tukawasaidia saidia tukawashika shika shilingi moja shilingi mbili tukachangia. Kitendo cha kututhamini sisi na sisi tunakuthamini. Lakini chingine kuzidi kuidhirishia serikali kwamba muziki sio swala la starehe. Muziki ni biashara, biashara ambayo pengine inaweza siwe na hela mfukoni kwa sababu kuna mikakati na miundombinu na sheria hazijakaa sawa, ila tunaamini serikali ikiweka msingi mzuri tutapata riziki, na riziki tutakayopata tutalipia kwenye kodi, tutawezesha watu kama hivi, tutaweza kufanya vitu vingi vizuri. Na chingine tu, unajua unapokuwa kwenye hadhara ndio utoe bongo hapo hapo. Baada ya kuzunguka na Wasafi Festival na kutoa hivi misaada miwili mitatu, TRA wamekuwa wameongelea sana kwenye koo. TRA jamani, naomba tusikilizane. Ndugu zangu wa TRA, sisi kama wasanii tuna marafiki, tuna ndugu, tuna watu mbalimbali ambao wanataka kutusaidia. Hatukutaka kuwa binafsi kuchukua hizo hela kuzitia mfukoni mwetu tukale na wanawake zetu. Tumesema hapana, tutakusanyana nao tukasaidie kwenda kusaidia pale. Ina maana kuna ndugu Ndugu zetu wa Pepsi, ndugu zetu wa Asas, ndugu zetu wa GSM, wote tofauti tofauti, kupitia sisi majina yetu na influence tulizokuwa nazo, badala ya kwenda kuchukua zile hela kufanya starehe, ndio tunasaidiana na watu. Sasa TRA naona wamekalia kuona nadhani na mabilioni TRA, ndugu zangu bwana. Jamani tusifanye hivyo bwana. Mnasababisha sasa tusifanye haya mazoezi. Maana utapelekea mtu utakuwa unaogopa tena. Ukiulizwa show ya Mwanza ilikuwaje? Tumekula hasara. Yaani tutakosa tunashindwa kujivunia na kuchangia katika serikali yetu, katika nchi yetu kwa kuogopa TRA na tukalia kodi. Jamani TRA tutumie utaratibu mzuri. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme nakupongeza sana, na kama tulivyoahidi kupitia sisi Wasafi Festival, wasanii wote tulikuwa hapa, najua tukichangishana changishana laki tano tano tuko wasanii kama 20, laki tano tano ni milioni 10 hiyo. Ndio maana kikosekani kitu. Tukipitia wadhamini wetu na ndugu wetu tofauti tofauti, tunaweza kuchangia na tukafanya, ndio tunachokifanya. Kwa hiyo tunaomba tupatie budget sisi na tutawaambia tutachangia wapi, ukiacha matofali 8,000 tuliyoleta leo tukishirikiana na ndugu zetu wa Pepsi, Jembe Jembe na kadhalika. Asante sana.
Diamond oye! Wasafi safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo heshima kubwa sana ya kukushukuru katika hotuba yako uliyoongea kwa kifupi, lakini ni hotuba iliyobeba maudhui makubwa, hayaendani hata na namna tunavyokuonana. Wewe ni mtu wa watu, wewe ni mtu uliyejaa hekima, lakini wewe ni Mtanzania na ni mzalendo wa kweli. Tunakushukuru sana wewe pamoja na timu yako. Sasa kabla sijasema yote, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Nyegezi. Dakika moja uitumie kushukuru ugeni huu uliotufikia siku ya leo. Tafadhali tumia muda vizuri.